Nishukuru sana Tume ya Utumishi wa Walimu kwa kunialika kuweza kukabidhi pikipiki hizi 75 ili ziweze kuwasaidia makaimu makatibu wasaidizi wa tume ambao wako katika wilaya zetu. Kwa nipongeze jitihada za pikipiki hizi 74, lakini kipekee nipongeze sana Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye kama mbunge kwa nafasi yake na kwa kuona kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya kaimu katibu msaidizi wa tume katika wilaya ya Kongwa, akaamua kununua pikipiki kwa gharama zake. Kwa hiyo pia Mheshimiwa wajumbe wa kamati, kwa niaba ya serikali ninaomba mtufikishie shukurani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Spika Job Ndugai, na tunaomba wabunge wengine, hata kale kamfuko kajimbo, kama unataka kero za walimu wako zitatuliwe kwa haraka, hili pia linaweza likawa ni jambo ambalo linaweza likagharamiwa kwa kutumia fedha ambazo tunazipata katika jimbo letu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kusema kwamba ni matumaini yetu kwamba pikipiki hizi zitawawezesha watumishi wa Tume ya Utumishi wa Walimu kuwa karibu zaidi na walimu kwa kuwatembelea katika maeneo yao ya kazi mara kwa mara. Na ninaomba sana tu pikipiki hizi zikatumike kwa masuala yanayohusiana na utekelezaji wa majukumu ya kila siku ya tume, zisije kwenda kugeuzwa kuwa bodaboda. Tafadhalini sana, zisije zikaenda kugeuzwa kuwa bodaboda, anapewa mtu alafu jioni unarudishiwa mshiko wako. Kwa hiyo tunawaomba sana mkawatendee haki walimu, muwasikilize, na kabla hamjawahukumu pia ni vizuri mkawasikiliza, lakini pia elimu ya mara kwa mara kwa walimu. Nendeni pia mkashirikiane na maafisa elimu kata. Tunao watu katika mfumo ule ambao pia kwa upande wa uwajibikaji na utendaji wa kila siku wanawasimamia walimu katika shule zetu za msingi na sekondari kwa niaba ya wakurugenzi wa halmashauri.
Mheshimiwa Rais amesimama wima, Mama Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha kwamba watumishi wanapata maslahi bora, lakini wanaendelea kupata stahiki zao ambazo kwa mujibu wa sheria wanastahili kuzipata. Sasa ni wajibu kwa watumishi kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yao, na hili ni agizo la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anahakikisha kwamba analisimamia ipasavyo, na sisi kama wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kamati ya Usemi, tutaendelea kuisimamia serikali, tutaendelea kuishauri wizara kuhakikisha kwamba walimu pamoja na wafanyakazi wanaendelea kutatuliwa changamoto zao ambazo zinawakabili. Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya kamati sisi tunasema tunapongeza sana na tunaunga mkono jitihada hizi, na tutaendelea kuishauri wizara yetu pamoja na kamati.
Tume inapenda kutoa shukrani za dhati kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa maelekezo yake kwa wakurugenzi wa halmashauri za wilaya nchini kote kuhakikisha kuwa wanasaidia usafiri wa watumishi waliopo katika halmashauri za wilaya zetu zote nchini Tanzania. Mheshimiwa Waziri, tunapenda kukushukuru wewe binafsi pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kuridhia ombi letu la kukabidhi pikipiki hizi mpya 74 zilizonunuliwa na Tume na nyingine moja ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Job Ndugai, mbunge wa jimbo la Kongwa na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ufadhili wake wa kuchangia jitihada hizi za kuboresha vitendea kazi katika ofisi hii ya Tume ya Utumishi wa Walimu, kwa sababu tayari mpaka leo tutakuwa na halmashauri 75 ambazo zitakuwa tayari zina vitendea kazi 75 pamoja na zile 7 za mwanzo tunakuwa na 82. Kwa hiyo tunabakiza halmashauri 57.